Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Tutaenda huko mbele pia, usalama wote pia unahitajika. Na hata sasa hivi wananchi, unapoona kiashiria chochote basi tutoe taarifa. Tunaona kuna maeneo mengine katika nchi yetu wanapopata taharuki tu kidogo, hiki kimetokea, basi wanachukua sheria mkononi, unaona kuna matukio ambayo yanaendelea. Mimi nishukuru wananchi wa Sengerema wamekuwa waelewa sana. Tunazidi kushirikiana kwa chochote wanachokihisi. Wakiona kuna mkusanyiko hatari, wakiona kuna kitu ambacho sio salama kwamba hapa tunatilia mashaka, tuzidi kupeana nini? Tuzidi kupeana taarifa. Tuzidi kupeana taarifa ili tuone tunafanyaje, kwa sababu sisi kwa sasa hivi katika wilaya yetu na katika nchi yetu tumesema tuna zoezi la Mwenge wa Uhuru, tuna zoezi la uchaguzi linakuja, lakini sasa hivi kubwa kwa wananchi, kwa sababu hayo yote ni matukio ambayo yako kitaifa, tutayaratibu tutafanya nini. Lakini kipindi hiki tunasubiri mvua, sisi tunaenda kwenye msimu wa nini? Wa kilimo. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa kushiriki kwenye shughuli za nini? Za uzalishaji mali, kwa sababu tunalima mara moja kwa mwaka ili tulipate chakula mwaka mzima. Kwa watu wanahitaji kujiengage nguvu zao nyingi katika kilimo. Ndio maana tunasema hatutaki kupata vitu ambavyo vitatuletea sisi machafuko. Hatutaki kupata vitu ambavyo tunaona vitatuhatarishia usalama wetu. Hatutaki kuona kuna mambo ambayo tunaona yatatupotezea nini? Muda. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuyadhibiti mapema. Kwa maana ndio maana tunazidi kutoa rai kwa wananchi, popote pale unapoona kuna ishu yoyote, basi tupeane taarifa. Tupeane taarifa ili tuone tuna nani, tunafanyaje, tunasaidianaje ili usalama tulionao tuendelee kuishi kwa amani. Wewe unaona mwandishi umekuja. Tumekaa zetu kwa amani, tunaendelea. Changamoto zipo lakini tunashirikiana kuendelea kuzitatua. Ndio.
Tumefika kwenye ofisi tukapokelewa na chakula pia. Kwa hiyo mambo yako vizuri. Lakini pia umegusia kidogo kuhusiana na msimu wa kilimo unaoenda kuanza. Lakini hapa nyuma kidogo tumejaribu kufanya vipindi ambavyo vinahusiana na usalama wa chakula. Ndio.
Umeniona nimeshika simu yangu hapa. Nitoe rai kwa sababu umeongelea swala zima la usalama kwa ujumla wake ambalo nimesema tuna mwenge, tuna uchaguzi unakuja. Tumeona Wizara ya TAMISEMI imetutangazia uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27 Novemba katika nchi yetu kote, na sisi huku tunaendelea. Mnajua wilaya Sengerema ni moja ya wilaya kubwa. Vijiji ukiangalia vilivyopo vingi zaidi ya 150, 160 ukiviweka. Kwa hiyo tutaenda kuchagua wenye viti kwa Sengerema na Buchosa zaidi kwa ujumla wake zaidi ya 160, lakini ukija kwa vitongoji tunavyo 832 kwa wilaya nzima. Kwa hiyo kote tunaenda kuchagua uwakilishi wake. Kwa hiyo unaona kwamba uchaguzi ni tuna uchaguzi mkubwa kidogo, mkubwa kwa sababu tuna vitongoji vingi ukilinganisha na wale wenye halmashauri moja au wenye jimbo moja ambao unaweza kukuta labda na vitongoji 300 100 ngapi, lakini sisi kwa ujumla wake tunavyo 432, 832. Kwa hiyo unaona sio kazi ndogo. Na hata kwa vijiji kwa Buchosa nimesema na kwenye viko zaidi ya 80 na Sengerema viko zaidi ya 80. Kwa hiyo unaona tuna vijiji karibu 160 ambavyo tunaenda pia kufanya nini? Kufanya uchaguzi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kazi kubwa. Kwa usalama wetu kama tulivyoliongelea ni swala la msingi sana. Kwa hiyo nitumie wasaa huu labda leo kwa mara ya kwanza huwa natoa namba yangu kwenye mikutano ya hadhara, lakini leo niwapatie wananchi namba yangu wanaonisikiliza kwenye redio Sengerema hii, redio yetu, kwamba kuna swala lolote anaona ili tumjulishe mkuu wa wilaya, basi wote wawasiliane na mimi kupitia 0712 05000 5. Naomba nirudie kwa namba moja moja, 0712 05 alafu 0 0 0 5. Ndio anapenda kuisema 0712 05000 alafu 5. Kwa vile mtangazaji uko nayo utakuwa uwe unawatangazia sasa hivi, lakini unaniona naangalia simu yangu hapa pia, naona ni vizuri nikawapa na namba ya OCD. Kama mtangazaji nitakupatia pia ili uendelee kuwatangazia wananchi pia pale wanapopata. Tunaona umuhimu tunapoacha namba zetu, tukienda kwenye mikutano tunapata taarifa na kuwahi matukio mapema zaidi. Kwa hiyo nitoe na namba ya OCD kwa yoyote ambaye atakuwa anamtafuta, kuna shida yoyote, kuna swala ambalo naona ili nimjulishe mkuu wa wilaya au nimjulishe. Ninavyosema OCD maana yake ni mkuu wa polisi katika wilaya yetu ya Sengerema. Yeye utampata kwa namba ya Vodacom ambayo ni 0759 058 535. Nirudie tena 0759 058 535. Lakini pia ndugu mtangazaji, nitakukabidhi hii namba ili uendelee kwa ajili ya kuwapatia wananchi. Lakini vile vile tunaye afisa usalama wa taifa wa wilaya ya kwetu ya Sengerema, na mwenyewe pia wanaweza wakampata kwa namba ya 0623 72 44 43. Naomba nirudie 0623 72 44 43. Lakini kama nilivyosema zote nitakupatia. Tumeona sisi tumekubaliana kabisa ni vizuri namba zetu ziwe huko kwa sababu tunaona ule umuhimu kwamba mtu akiwepo nayo kuna mengine tunaweza kuyaokoa. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana. Turejee kidogo kwenye kile ambacho umekigusia kuhusiana na msimu wa kilimo na mambo mengine, lakini kuna kitu ambacho kimeenda kinachukua kasi, ukatili wa kijinsia unaotokana na mazao. Mavuno yanapoingia ndani, kina baba wengi wanaota mapembe na mwisho wa siku kuna vuruga vuruga huko mtaani. Tumekuwa ni nini hiki pengine umesha kuhusiana na hilo unazungumza nini?
Hilo nimekuchomekea, si mnajijua nyewe akina baba, kwa vile
Sisi tuliookoka tuna shida.
mmeambiwa kichwa cha familia, basi sawa. Kuna wale wengine ambao hawachambui kichwa manake nini. Ukiwa kichwa manake tunategemea uongoze familia na wala usiwe mkatili. Na nashukuru kwa wilaya yetu ya Sengerema hii matukio kama hayo ni machache. Unajua mtangazaji, haturuhusu matukio yatokee, lakini ni ukweli usiopingika kwamba hatuwezi kusema kwamba hatutokuwa na tukio hata moja moja. Kwamba matukio, ndio maana tuna vyombo vya kisheria vya kuchukua hatua, si ndio? Tunajua kuna watu wakaidi, kuna watu wako hivyo, lakini mimi nipongeze kwa wilaya yetu ya Sengerema matukio kama hayo ukiangalia na idadi ya watu tulionayo na matukio kama hayo na ukubwa wa wilaya hii, unaona kabisa kweli hilo ulilolisema, basi wakina baba wetu wengi wamestaarabika. Lakini bado kama kiongozi wa serikali lazima niendelee kutoa rai kwamba tunatamani hata tuone hao mmoja mmoja basi waokoke. Kama wewe mtangazaji umesema wewe umeokoka una hivyo vielementi, basi tunatamani tuone na wenyewe pia wakiokoka kwamba baba anajua kabisa mimi na familia ya watoto 10, na mnajua Mungu ametujalia huku sisi watoto pia tunao wengi. Mtu anajua kabisa mimi ni baba wa familia, nina watoto wengi. Lakini siku zote nimekuwa nimesema, unakuta baba anachukua chakula chote anaenda kuuza kwa ajili ya kupata kipato. Angalia hata familia huku itaishi vipi. Siku ziko 365, wataalamu wanatuambia na robo, lakini bado mtu anaenda kuuza au ashirikishi familia. Tunalima wote, lakini tunapovuna ushirikiano tunaanza kwenda kila mmoja kivyake. Hiyo sio sawa. Na kwa baba ambaye anasimamia misingi ya baba bora wa familia, basi atakuwa anaishirikisha familia yake, watakaa na kuzungumza, waone ni kiasi gani kibaki kwa ajili ya akiba ya chakula, ni kiasi gani kiende kikauzwe kwa ajili ya mahitaji mengine muhimu. Kwa ajili ya mahitaji mengine ya muhimu. Na tunamshukuru, kwa mfano tunashukuru Mungu sana. Kwa msimu uliopita sisi Mungu alitubariki, tulivuna mpunga wa kutosha kwa kweli. Kiniuliza tani sina hapa kichwani, lakini najua tuna mpunga wa kutosha ambao mlikuwa mnaona hata nyinyi. Watu wamefanya biashara wameuza, lakini akiba bado watu wanazo. Na tunaingia kwenye msimu wa kilimo mwaka huu, kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunaomba mvua tu iendelee kunyesha hizi dalili tulizoziona tupate, manake tunaingia kwenye msimu mwingine wakati hali sio mbaya ukilinganisha na msimu uliopita. Wewe mwenyewe unakumbuka mpaka ilibidi tuombe msaada wa chakula kutoka NFRA kwa ajili ya kupunguza makali ya bei. Tuliweka hapa na uliona watu wengi walikuwa wanahitaji kwa sababu bei zilikuwa zimeenda juu sana. Mchele ulikuwa unakaribia karibu 2000 tulifika huko, lakini sasa hivi bado 1200 unabatisha 300 bado 400 upo, lakini kikubwa wengi hawategemei wa kununua. Wengi wanahifadhi ya nini? Ya chakula majumbani kwao. Kwa hiyo nitoe rai tu akina baba tushirikiane. Tunapolima basi na kile kinachopatikana tukihifadhi. Lakini ukiacha hao kuna wale wengine ambao wanasubiri wenzao walime, wavune afu waende wakadokoe. Tumeona kuna matukio yamejitokeza kama mawili matatu, lilitokea kule Ilenza, lilitokea wapi, ambapo wananchi walikamata mtu akiiba mazao hayo ya mpunga na wakachukua sheria mkononi wenyewe, walimpiga, wengine waliua, wengine walifanya nini. Bado kama serikali tunaendelea kutoa rai, ndio maana tunatoa namba za simu kama hivyo, kwamba linapotokea tukio kama hilo basi tushirikiane. Mpaka mnamuua, maana yake huyo mtu mmeweza kumdhibiti. Mpaka unamuua manake umeweza kufanya nini? Kumdhibiti. Basi kama tumeshaweza kumdhibiti huyo mtu, tuwasiliane na vyombo vya dola ili viweze kumchukua, ili sheria ziweze kuchukua nini? Mkondo wake. Hiyo ni rai. Lakini na wale watu hebu tuache.
Mwenzako anaenda analima chakula, anajua hivi unakuja unachukua, sio hata maandiko matakatifu yanatukataza tusiibe. Kwa hiyo sio vizuri. Na uzuri hapa Sengerema huwezi ukasema tuna uhaba sana wa mashamba, bado maeneo yapo wazi. Kila mmoja atafute maeneo alime, twende tukafanye kazi. Tuache ile wanasema unatafuta nini? Mseleleko, ganda la ndizi sijui kuteleza tu. Hiyo sio sawa. Twende tukafanye kazi, tukafanye kazi. Na sisi watu wetu wa Sengerema uzuri ni wafanyaji kazi. Sasa kuna watu wachache tu wanaotaka kuwakatisha tamaa wenzao wanaofanya kazi, na wenyewe tunasema haikubaliki, na wananchi tuendelee kupeana ushirikiano ili tuhakikishe tunawadhibiti wote. Ndio.
Kuna ugeni gani mwingine mkuu ambao na upo siku za hivi karibuni, pengine mbali na ugeni huu wa Mwenge, mbio za Mwenge wa Uhuru, pamoja na haya mengine ambayo imezungumza? Je, hapa siku za usoni kuna lolote ambalo lina baada ya kumaliza huu ugeni inabidi tujiandae? Kuna ugeni hivi karibuni?
Ni kweli. Ni kweli tunabidi tujiandae. Tunasema hakuna nini? Mnasema hakuna kupoa. Hatupoi, hakuna kupoa. Ukweli, tarehe 23 mwezi huu wa 9 tunategemea pia ugeni wa waziri wetu wa fedha Mheshimiwa Lameck Mwigulu ambaye naye atakuja kututembelea katika wilaya yetu ya Sengerema. Mheshimiwa waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu yeye anafanya ziara katika mkoa mzima wa Mwanza. Alikuwa ameanza, nimesahau tarehe, lakini amesitisha kidogo kwenye mwingine, lakini ziara itaendelea tena katika maeneo mengine. Lakini tunamshukuru Mungu, kwetu sisi Sengerema ratiba haijabadilika. Kwetu alikuwa anakuja tarehe 23. Alipata majukumu mengine ya kitaifa akawa ametoka, lakini anaendelea na ziara. Alikuwa amalizie Sengerema tarehe 23, kwa hiyo atamalizia maeneo mengine, kwetu ataendelea tarehe 23 ile ile iliyokuwa imepangwa. Atafika, tutaenda Buchosa. Buchosa kule ataenda kuangalia ujenzi wa VETA. Mnajua Buchosa ni halmashauri kubwa na yenyewe pia ina shule nyingi na wanafunzi wengi na population kubwa, lakini ukiangalia kwa upande wa vyuo walikuwa hawana vyuo vya fundi au vyuo vyovyote ambavyo viko pale vinavyotambulika rasmi hivi, naweza nikasema hivi vya nani. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan wanatujengea chuo cha VETA katika halmashauri ya Buchosa. Kwa hiyo anaenda kuangalia pale ujenzi unaendeleaje. Lakini akitoka pale, nafikiri unakumbuka pia anataka kuona miradi ambayo imeanza muda mrefu na bado inaendelea, inafanya nini. Kwa hiyo tunampeleka pia, kwa sababu njia ni hiyo, atapita pale kwenye jengo letu la utawala, atapita pale, ataangalia pale, unajua kuna majengo mengi, kuna ukumbi, kuna nini, atapita kwenda kuangalia ile miradi pia inaendeleaje na atakagua pale katika ujenzi mzima. Na pia tutamuelezea, unajua ni waziri wa fedha bwana. Anapokuja si unategemea
Kushukuru ni kuomba tena.
Tunashukuru alafu tunaomba tena. Kwa tunampeleka umetujengea hili, lakini mwisho wa siku najua ngai hilo Mheshimiwa Eric Shigongo najua ndio lake hilo sasa ndio mahali pake atatusemea sisi wananchi. Maana na mimi hapo nitageuka kwa mwananzengo, mwananchi wa Sengerema, tunamwachia Mheshimiwa mbunge anakuwa anatusemea. Kwa hiyo akishaongea akisema hilo Mheshimiwa mbunge, sisi wengine tunaendelea. Kwa hiyo baada ya kukagua hiyo miradi mchana, tutafanya mkutano pale katika senta Nyeunge pale. Tutakuwa na mkutano, baadaye atakuja katika halmashauri ya Sengerema, ataenda katika kuangalia, unajua tunajenga jengo kubwa la TRA. Kwa mara ya kwanza tumejengewa hapa, ataenda kulikagua na ndio waziri mwenye dhamana ya fedha, kwa hiyo ataenda kuliangalia ujenzi wake unaendeleaje na kutokea jiwe la msingi. Baada ya hapo atafanya mkutano wa hadhara katika viwanja vyetu vile maarufu stendi ya zamani. Na kwenye pale tutafanya mkutano ambapo kama kawaida pale pia tunategemea Mheshimiwa mbunge Hamisi Tabasamu naye pia atatumwagia kama kule nilivyosema, ataelezea kama serikali, kama halmashauri, kama wananchi wa Sengerema tunahitaji nini, kwa sababu tunaamini na tunajua serikali imefanya mambo mengi sana katika wilaya yetu, lakini bado tuna mahitaji mengine ambayo bado tunaendelea nayo. Kwa hiyo watatusemea pale, kwa sababu tutakuwa sasa na mwenyewe waziri wa fedha atakuwepo na atatusikia. Ndio.
Mtazamaji wa Mwanamteule Media, tunaelekea kutamatisha mazungumzo haya. Na nikukumbushe tu tuna mshtiti wa shughuli za maendeleo katika wilaya ya Sengerema. Yaani ni msimamizi wa mambo yote ikiwemo shughuli zote zinazohusisha masuala ya ulinzi na usalama, kuhakikisha tunaishi kwa amani, na katika amani hiyo ndio tunaweza tukafanya mambo mengine ya maana.
Maana hata kama ungekuwa unajipatia mafedha mengi, kama amani haipo hayana maana yoyote. Mimi ni Peter Maresa, nahodha wa kipindi hiki. Tunaelekea kutamatisha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama kuna lolote katika majumuisho, karibu sana.
Tumeongelea, ni kushukuru mtangazaji kwanza leo kwa kufika kwenye ofisi yetu na kuweza kuzungumza na mimi, lakini kama nilivyoongea hapo awali, mimi nizidi tu kutoa rai. Wananchi niwaombe sana tushirikiane katika mambo yote ambayo tumeyazungumzia. Labda kwa yule ambaye anakuta kipindi kimeendaenda, nikumbushie tu tena kwamba mwaka huu tumesema kwanza tarehe 6 mwezi wa 10 tutapokea Mwenge wa Uhuru kule Nyamadoke. Naomba tushirikiane, ambapo ni katika halmashauri ya Buchosa, tushirikiane wote kwenda kuupokea na tutaenda kumalizia kilele chake pale katika mkoa wa Mwanza tarehe 14 mwezi wa 10. Lakini wote pia tumeongelea masuala mazima ya kilimo kwamba tunaona hali ya hewa inaanza dalili inaonyesha kwamba tutapata mvua, japo mamlaka ya hali ya hewa imetutahadharisha kwamba mwaka huu hatutakuwa na mvua za kutosha. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuzingatie yale yote ambayo tutaelekezwa na wataalamu wetu wa kilimo. Labda kingine tu nigusie hapo kwenye swala zima la kilimo, wananchi pia niwakumbushe, serikali imetoa vipimo vya kupima udongo, vifaa vya kupima udongo ili pale tunapolima tujue ni pembejeo gani au mbolea gani tunahitaji kutumia. Tunapima afya ya udongo bure kabisa. Halmashauri ya Buchosa wana vifaa na halmashauri ya Sengerema ina vifaa. Tufike kwenye ofisi zetu za kilimo zilizopo kwenye ofisi za wakurugenzi ili tuweze kuonana na wataalamu tupate hivyo vifaa. Lakini sio lazima uje huku, pia tuna wataalamu wale kwenye kata zetu, maafisa kilimo, tunaweza tukawaona na wenyewe pia wakachukua listi wakaja kuona kwa ajili ya kupima afya ya udongo wetu ili tuzidi kuongeza tija. Lakini vile vile tumesema kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Basi kuna mazoezi mbalimbali ambayo tutakuwa tunatangaziana kwa sababu tuna ratiba nzima kuanzia imetolewa kuanzia tarehe 15 Agosti mpaka pale tutakapoenda kwenye kilele cha uchaguzi tarehe 27. Matukio haya yatakuwa yanazidi kutolewa. Niwaombe wananchi tufuatilie kwa karibu, mengine yanabandikwa kwenye mbao za matangazo kwenye maeneo yetu. Basi tuendelee kufuatilia kwa karibu ili siku itakapofika sasa ya kwenda kupiga kura wote tujitokeze kwa wingi kwenda kushiriki. Lakini sio kupiga kura tu, tumesema uchaguzi ni wa mwenyekiti wa wenye viti wa vitongoji, lakini pia ni wenye viti wa vijiji, lakini na wajumbe wa serikali za vijiji. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote ambao amejipima, ameona mimi naweza, basi tusiogope. Na akina mama wenzangu pia tujitokeze kwa wingi kuchukua fomu na tushiriki katika zoezi zima la uchaguzi. Kwa kingine mimi nizidi kuwaombea tu afya njema, tuzidi kuiombea nchi yetu, tuzidi kumwombea rais wetu kwamba basi amani tulionayo tuendelee kudumu nayo.
Wakati tunaelekea kutamatisha kabisa, Mwanamteule Media tuna kampeni ya Mwache Asome. Kuna watoto ambao wamefanya mtihani wa kuhitimu darasa la 7, lakini tumekuwa tukishuhudia wazazi wengine ambao hawana mwamko. Yawezekana idadi ya watoto waliofanya mtihani ikakatizwa kidogo, ikapungua kwanza kidato cha kwanza. Yawezekana inayoanza kidato cha kwanza isifike kidato cha 4. Nini kauli yako?
Ya, nakushukuru sana. We mwenyewe umejua mara zote tumekuwa tukifuatilia. Ni kweli mwaka huu watoto wa darasa la 7 wameshafanya mtihani na wanasubiri matokeo ili watakaochaguliwa waweze kwenda kujiunga na kidato cha kwanza. Na mimi kwa maandalizi yaliyofanyika sina mashaka, ninaamini kabisa kwamba ufaulu utazidi kuongezeka kwa sababu mwaka hadi mwaka tunaona ufaulu ukienda unaongezeka. Ni kweli tulikuwa na changamoto hiyo kwamba wale watoto idadi ambao wanafaulu sio wote wanakwenda kuripoti kidato cha kwanza. Lakini ni shukuru tu wananchi wa Sengerema, tumekuwa tukiongea na mara nyingi nimekuja Radio Sengerema kipindi kile kuhamasisha, tunaona mwitikio sio mbaya, kwa maana ya kwamba mpaka mara ya mwisho zaidi ya 80% katika halmashauri zetu zote mbili walikuwa wamesharipoti. Tunatamani sana tuone wakiripoti kwa 100%. Kwingine walifika mpaka tulikuwa na 80% mpaka 90. Tunafurahi sana tuone asilimia yote 100 ya watoto waliofaulu wanakwenda kuripoti shuleni. Lakini kwa vile tunatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, naamini kabisa mwisho wa siku tutafikia hayo malengo, kwa sababu ukiangalia huko nyuma tulikotoka na sasa hivi idadi ya watoto ambao wanaenda kuripoti ni wengi. Na bado naendelea kutoa msisitizo kwa sababu wanajua wazazi waga tunakamatana, sasa haipendezi. Haipendezi tufikie hapo, ndio maana tunatoa rai, mtoto akifaulu waende shuleni wenyewe, aende akaripoti, anunuliwe mahitaji yake muhimu, kwa sababu ada ni bure, una kisingizio sina ada, ataenda kusoma. Kwa hiyo lakini bado naendelea kushukuru kwa sababu pale unapoongea jambo alafu ukapata Ushirikiano kwamba unaona kuna asilimia inaongezeka, basi unawashukuru wazazi, lakini bado tunaendelea kutoa rai kwa sababu lengo ni kuhakikisha 100% ya watoto wote wanakwenda nini kuripoti. Na hili jingine ndio kuna kautoro kwa shule za msingi na sekondari, tunataka kuna ule utoro wa rejareja na wa jumla. Ni kweli nizidi tu wazazi sasa.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.